Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV, na kuna mengi ambayo yanaendelea, vitu ni vingi na vyote hivyo tutakufahamisha. Na taarifa kuhusiana na top striker ndani ya kikosi cha Yanga, namzungumzia Fiston Mayele, bato iliyopo kati yake yeye pamoja na upande wa pili nazungumzia Simba. Sasa imekuwaje tena, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Fiston Mayele pamoja na upande wa pili, nazungumzia ndani ya kikosi cha Simba. Karibu sana. Kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia, basi nikwambie kwamba umechagua sehemu sahihi na uko sehemu sahihi. Hapa ni Voice Kitaa TV. Basi jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuwa mwanafamilia na kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuishana na rafiki yako pia au mtu mwingine yote wa karibu yako, na yeye aweze kufahamu kitu gani ambacho kipo kwa hivi sasa. Yanga kwa sasa hivi ukizungumzia utamtaja Fiston Mayele kati ya wachezaji ambao wanajua kuweza kufumania nyavu, na miongoni mwa mchezaji ambaye msimu huu tu wa kwanza ameonyesha upambanaji wa hali ya juu na amewapa changamoto mabeki wa timu pinzani kila ambapo Yanga inakuwa inacheza au kila ambapo wanapokutana na Fiston Mayele. Kiwango cha hali ya juu, top striker sasa hivi ndiye ambaye anaongoza kwa ufungaji wa mabao ndani ya kikosi cha Yanga na anamfuatia wengine kwa mbali sana, lakini yeye ndiye ambaye kinara. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Mayele anamkosesha usingizi beki wa kikosi cha Simba kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwepo, na hii ni kutokana na kwa namna ambavyo mchezaji huyo amekuwa hatari zaidi. Beki huyo ambaye yupo katika kikosi cha Mtibwa, alikuwa katika kikosi cha Mtibwa Sugar, na asema kwamba mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Fiston Mayele ameshindikana, na amesisitiza kwamba amemkosesha usingizi akiwa anamfikiria namna gani ya kuweza kukabiliana naye. Na kauli hiyo ya beki huyo aliweza kuitoa mara baada walivyokutana kwenye mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga pamoja na Mtibwa Sugar, na Fiston Mayele alipachika bao siku hiyo na ushindani ulikuwa mkubwa sana. Ibrahim Ame ambaye alisajiliwa na Simba msimu uliopita akitokea Coastal Union ya Tanga, ambaye kwa msimu huu alitolewa kwenda kwa mkopo ndani ya Mtibwa Sugar pamoja na Saidi Ndemla ambao wanakipiga kwa mkopo. Ame amesema kwamba kabla ya mchezo huo alipewa jukumu la kumkaba Mayele kwa lengo la kutokufunga, lakini ilishindikana. Kazi aliyopewa ilikuwa ni kuweza kumkaba Fiston Mayele, lakini Ibrahim Ame anakiri kwamba iliweza kuweza kushindikana mara baada ya kumruhusu mshambuliaji huyo kuweza kufunga bao. Ame anasema kuwa bao hilo alilolifunga Mayele lilimfanya kukosa furaha na amani, na alishindwa kabisa kuweza kupata usingizi usiku ule mara baada ya kuweza kupoteza. Ame ambaye alishindwa kuendelea na mchezo mara baada ya bao hilo kutokana na maumivu, alionekana akiwa nje ya uwanja akisononeka. Anasema hivi, Mayele ni mshambuliaji hatari na wa kuchungwa akiwa uwanjani kutokana na kiwango chake bora. Nakumbuka kabla ya mchezo wetu huo nilipewa jukumu la kutembea na Mayele kila sehemu kwa lengo la kutokufunga, lakini ikashindikana na kupata upenyo na akafunga. Kiukweli nilifanya jitihada nyingi za kutosha za kuhakikisha Mayele hafungi, lakini nilishindwa, na alitumia nafasi moja aliyoipata na kufunga. Kiukweli siku yangu iliharibika baada ya bao lile na sikuweza kupata hata usingizi. Ibrahim Ame ndivyo ambavyo aliweza kuweza kunukuliwa, na Ibrahim anakiri kwamba Fiston Mayele ni mshambuliaji wa kuangaliwa sana anapokuwa yupo uwanjani, na hii ni kutokana na kiwango chake ambacho ni bora zaidi, na kiwango cha ya hali ya juu na changamoto ambazo anawapa mabeki wa timu hizo ambapo wanakuwa wanacheza. Unakubaliana na Ibrahim Ame kwamba kwa sasa Fiston Mayele hawezekani na ameshindikana, ukimtoa Retians Rusaji ambaye ndiye kinara wa mabao anayechezea katika kikosi cha Namungo, nafikiri kwenye orodha anafuata Fiston Mayele kwa kupachika mabao mengi zaidi. Wewe unasemaje kuhusiana na hili? Unakubaliana na Fiston, unakubaliana na Ibrahim Ame au unapingana naye? Karibu sana kuacha maoni yako na mimi nitapitia kile ambacho tutakuwa umeweza kuweza kukiandika na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, basi jiunge tu kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuweza kufika nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare pia na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, kwa sababu ukifahamu na yeye akafahamu, mambo yanakuwa yako vizuri zaidi. Nikutakia wakati mwema na big up kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali.
Ai, yeah, pongezi pia kwa waamuzi kwa sababu kama lingesimama lile goli basi hata leo nafikiri yani mjadala ungekuwa huo, kitu ambacho yeah.
Ya ingetia doa mchezo.
Kusingekuwa na mjadala mkubwa kwa sababu Yanga ingekuwa imeshinda tatu. Ila ingekuwa ndo lile lile la mkono afu ndo lile lile.
Hatukusikii, hatukusikii.
Ah, nasikika. Wambea wanasikia.
Ingekuwa sio tabu sana. Wenyewe wangesema tumeshinda 2-0 basi.
Toeni hilo moja.
Toeni moja hiyo.
Bwana shangazi yangu aliniagiza
Edo na fujo sana.
wiki ya mili ameniandikia kitenge.
Hebu tuache kidogo mzee.
Kwa hiyo ni makini.
Tuanze tuna tathmini ya mchezo bwana.
Nafikiri yani ile mechi nafikiri hata kama kungekuwa dakika 20 tena zingine za ziada, siamini kama Mtibwa alikuwa anaweza kufunga goli. Hawakuwa na ufanisi huo. Ukiondoa labda Ame ambaye alifanya kazi nzuri sana kwenye defense, lakini alikuwa anahitaji zaidi msaada mbele yake yeye pamoja na Oscar Masai. Mbele yao kulikuwa kupo wazi sana. Ndemla mwenzake kiukweli walikuwa overpowered, walikuwa wachache. Yanga walikuwa wanacheza na namba 8 wawili, Fei pamoja na Sure Boy, alafu Aucho ndo alikuwa kwenye base ya midfield. Na kuna utofauti wa kucheza namba 8 wawili na namba 10 wawili, ni vitu viwili tofauti. Kama unataka kucontrol mechi ya mpira wa miguu, kucheza namba 8 wawili ni perfect, kwa sababu mmoja wako juu, lakini sio juu sana karibu labda na namba 9, lakini wanakuwa karibu sana na namba 6. Kwa hiyo wanakuwa wanatengeneza kama pembe tatu. Kwa hiyo wanakuwa mmoja tunasema left sided number 8, mwingine right sided number 8. Kwa hiyo mmoja anakuwa upande wa kulia, mwingine wa kushoto, wote 8.